Kuna watu vilaza, wako watu vilaza watakufariji kwamba bwana, hamna shida, usiwe na wasiwasi, tuko pamoja na wewe, wanakudanganya. Na mimi I'm not afraid. Na hapa sisemi ili ufungue kanisa. Kama akili yako inakutuma kufunga kanisa, funga milele. Lakini msimamo wangu juu ya utekaji na juu ya haki na juu ya kutetea wanyonge wa Tanzania hii na juu ya kusaidia vilio vipungue, ule hautabadilika milele na leo. Na huo ndio wito wangu kwa taifa hili. I don't quit from what God has calling me for. I will stand to the last minute. I will remain the only person standing. Nitabaki mtu peke yake aliyesimama atakayesema hakuna uonevu katika nchi hii, na siku moja itakuwa. Na mimi sitahama, sitayumba, sitabadilika kusimamia mambo ya haki na maisha ya wanyonge. Hicho mtu lazima ajue kabisa. The man you see will not waver or change or mitigate or dilute au kurudisha msimamo nyuma kwenye kutetea wanyonge. Unafunga makanisa, you close the churches, eti kwa sababu Askofu Gwajima amekemea utekaji. Look here. Kwenye kukemea utekaji nimesema waziwazi, si vyombo vya dola, si polisi, si jeshi la wananchi, sio magereza, sio uhamiaji, sio zimamoto wanaoteka. Unafunga kanisa kwa nini? Nikuulize swali. Unamsikia mtu kama Askofu Bagonza ambaye anasema yeye mwenyewe kwamba bwana, kuna watu wanatuambia tusichanganye siasa na dini, mimi nakoroga pamoja. Umefunga kanisa la Kiluteri? Suppose mchungaji au padri wa kigango, padri au katekista wa kigango cha Liwale au padri mmoja wa kigango kule Liwale amesema maneno yasiyokupendeza, utafunga kanisa Katoliki yote Tanzania? Kwa hiyo hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye ana objective ya mgombea wake ashinde uraisi mwenye uwezo wa kufunga makanisa na akategemea yuko salama. Makanisa ni familia yote, familia ya Kristo. Hata yule ambaye kanisa lake halijafungwa, EAGT, TAG, PAG, PEFA, Calvary Assemblies of God, wote wale ni Wapentekoste ambao hata wasipokuwa na uwezo wa kusema watakupa kula. Umemfungia kanisa ambaye ni mbunge, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Je, mtu wa kawaida utafanyaje? Kama imewezekana kwa mti mbichi, mti mkavu. Lakini mimi nakuuliza kwa sababu mimi ni mwana CCM mwenzako, watakupa kula watu? Unajua, usifiche kichwa chako chini ya mchanga kama ostrich ukafikiri uko salama. Unaficha kichwa chini ya mchanga alafu mwili uko nje, unafikiri uko salama. Likability, nasema tena, likability ya wagombea wetu sisi Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi iko very low. Likability maana yake ni kule kupendwa. Kuna kile kiwango cha kupendwa cha mgombea kinachovuta kula kwenye chama chake. Unaona mpaka kwenye mitandao, unaona kuna baadhi ya viongozi inabidi wazime Twitter kwa sababu unaogopa wananchi watasema vitu, inabidi waondoe comment. Likability yetu sisi Chama cha Mapinduzi iko chini sana, na hatujawahi kuingia kwenye uchaguzi wowote sisi tukiwa na likability na kupendwa kukiwa chini kiasi hicho. Tutafanikiwaje kuiongoza nchi baada ya kuwa tumeipata nchi kama tukiipata na kupendwa kwetu huko chini namna hiyo? Kwa hiyo lazima kufungua macho na kutoa ushauri wenye maana kwa nchi. Kuona watu kwenye YouTube wanaandamana wanashangilia kifo cha mtu. Watu wameumia kiasi kwamba kiongozi anapopata matatizo watu wanafurahia matatizo yake. Na kwamba kama wanafurahia matatizo yake, je, wakimkuta mahali kiongozi ana shida watamsaidia? Kitu hicho ni cha ajabu kweli. Mimi nilipoona YouTube nikasema kuna watu wametengeneza. Nikashangaa. Hii nilishangaa kweli. Nikamsikia mkuu wa wilaya ya Kongwa anasema hivi, jamani, hapa Kongwa kuna watu wanaonekana wameshangilia kifo cha Spika mstaafu Job Ndugai. Jamani, sio Kongwa yote, ni kijiji kimoja tu ndio kimeshangilia. Nikashangaa, he? Kijiji kizima kimoja kimeshangilia? Mimi nilikuwa nafikiri ni watu wa kijiji kizima kimoja kimeshangilia mtu amekufa. Haya, nikuulize, kuna vijiji vingapi ambavyo hawakuwa na WhatsApp ambao nao walishangilia Tanzania? Kuna vijiji vingapi? Hiyo ni dalili mbaya.
Hata ukiangalia kwenye mitandao watu wanavyo comment, sasa amefariki huyu, watu wanavyo comment, unaweza kusoma kwamba nchi yetu haiko pazuri. Usijidanganye, usifikiri you are okay. Usijidanganye kwa kufikiri things are good. Lazima kama wewe ni mshauri wa mamlaka, shauri kihalisia. Kwa hii nayo inatuonyesha kwamba hawa wanaoshangilia mtu ameitwa mbele za haki, jambo ambalo sisi kihistoria hatunalo na hatulitaki, watatupa kula hawa? Are we in good position? Unaweza kuwa pengine una namna nyingine ya kuwa kwenye madaraka bila kupigiwa kura na wananchi. Je, unayo pia namna ya kuongoza bila kutakiwa na wananchi? If you succeed being in power by not being voted in by the citizens, do you have also a means to lead the citizens who don't want you? Unayo namna nyingine tena? Hapana. Ushindi wa Chama cha Mapinduzi ni wa muhimu sana sana, lakini ustawi wa taifa la Tanzania na maslahi ya wananchi wote ni ya muhimu sana sana kuliko vyote. Nirudie tena, ushindi wa Chama cha Mapinduzi 2025 ni wa muhimu sana, lakini ustawi wa taifa na maslahi ya wananchi wote ni ya muhimu zaidi kuliko ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa lazima uchaguzi ufanyike kwenye mazingira ambayo unaiacha nchi iko salama na iko kwa pamoja. Hiyo ndio utaona ni mtu anayeongoza ambaye lengo lake sio tu kupata power, lengo lake ni kulinda future na nchi na maslahi yake na wananchi kwa ujumla. Ukitaka nchi iwe na utulivu, leta haki. Haki inazaa watoto wanaitwa amani, upendo, utulivu, uvumilivu. Kwa hiyo lazima kujifunza kutenda haki, na hili jambo ni muhimu sana kwa ajili ya kila mtu aliye katika nchi ya Tanzania, hasa kwa wale wenye mamlaka. Nyinyi wanasiasa mna waganga, waganga wanawaambia yajayo, na wakati mwingine mnahukumu watu, mnapiga watu, mnawatupia watu mbali kwa sababu ya mambo yajayo. Mimi sasa naweza kuona yajayo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ninaweza kuona. I can see what comes in the future by the power and the inspiration of the Holy Spirit. Naweza kuona na naweza kuona kwamba CCM chama changu, kama mtaamua kusonga mbele tu pamoja na kilio cha wananchi, mkakiignoa, mkakidhalau, mkasonga mbele tu, kule mbele tutaanguka. Narudia tena, hakuna taifa duniani limeendelea kwa IG moja au mbili au tatu nne. Kunakuwa na vision. Anaingia rais A, anatimiza vision hiyo hiyo. Anaingia rais B, vision hiyo hiyo. Anaingia rais C, vision hiyo hiyo. Anaingia rais D, vision. Lakini sisi shida yetu, unaona, kwa mfano kurudia tu, nishawahi kusema haya. Anaingia rais wa kwanza, anasema viwanda, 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 Mwalimu Nyerere. Anaingia rais wa pili, Ali Hassan Mwinyi, sio mbaya, hasemi viwanda, anasema luksa, kitu tofauti kabisa. Anaingia rais wa tatu Benjamin Mkapa, anauza vile viwanda vilivyoanzwa na Nyerere, ameuza, amebinafsisha vyote vyote vyote. Na kwenye kitabu chake Mkapa anakiri kwamba kati ya makosa aliyofanya ni kubinafsisha viwanda bila kuweka proper supervision. Anakubali na maana alikosea, lakini viwanda vishaondoka. Anakuja kuja Kikwete, naye ana jambo lingine. Anakuja kuja Magufuli, anaongelea tena Tanzania ya viwanda, viwanda vile vile ambavyo mwenzake aliviuza, anang'ang'ana kuwa navyo. Anakuja kuja Magufuli, yeye mwenyewe anasema hapa kazi tu, naye uelekeo tofauti. Kuja kuja Mama Samia uelekeo tofauti, Nyerere uelekeo tofauti, Mwinyi uelekeo tofauti, Mkapa mwelekeo tofauti, Jakaya mwelekeo tofauti, Magufuli mwelekeo tofauti, Mama Samia mwelekeo tofauti. Sasa na hizi tofauti, kila tofauti moja ni kinyume cha nyenzake. Utafika? Mimi nikuulize, utafika? Kwa hiyo mimi ninachosimamia ni kusimamia vision ya nchi. Haki itendeke kwa mkono wa sheria. Mtu anayedai haki awe na ujasiri wa kuipata haki yake wakati wowote. Kilio cha watu wanyonge wasio na wa kusimamia kiwe dhahiri katika nchi ya Tanzania. Ni muhimu kweli kweli. Jambo la kwanza ninaloshauri, ushauri wangu kwa mamlaka zinazohusika ni kufungua makanisa ya Ufufuo na Uzima ambayo mmeyafungia kwa haraka. Msipofanya hivyo, mimi nitarudi tena ndani ya siku 10 zijazo, nitarudi hapa, nitasema neno ambalo wote mtastaajabu.
Narudia tena, kwa sababu makanisa yamefungwa injustly, yamefungwa bila kufata haki. Kwanza, hatujapokea taarifa yoyote, we are not notified. Tulikuwa kwenye ibada tu ya Jumatatu, tunaona kwenye mtandao makanisa yamefungiwa, hatujui. Na ndio maana nikasema siku hakuna mtu akufungia kanisa. Tunashangaa usiku polisi wanakuja pale kufukuza watu ndani, kupiga watu kwenye ibada injustly. Na basically itakiwa tu waziri wa mambo ya ndani aandike barua ya kuondoa lile baada ya kufuata taratibu, lakini ni hila hila, ujanja ujanja. Serikali ambayo kwa hakika inatakiwa itoe haki ndio inakuwa na ujanja ujanja. Why ujanja ujanja? Kwa sababu si unaona sasa mpaka leo tunapambana. Kwa Dar es Salaam tunaona waumini wanahamahama hivyo, mikoa yote, wilaya zote, kata zote, waumini wanahangaika, watakupa kula. Kwa hiyo mimi nakiomba wahusika, fungueni makanisa haraka. Naomba, nimesema nimeomba, sisemi natoa maelekezo kwa sababu sina mamlaka ya kutoa maelekezo at stage. Naomba ndani ya siku 10 fungueni makanisa. Ndani ya siku 10 kuanzia leo, I'll come back here. Nitakuja kuzungumza kitu ambacho kila mtu atastaajabu, na hicho kitaamua tunaelekea wapi in 10 days kuanzia leo. Leo ni tarehe 15, probably tarehe 24 hivi au tarehe 25 I'll come back na nitawaambia, nitazungumza jambo ambalo kila atakayesikia atastaajabu, na mimi niko tayari. Mimi ukiona mtu anaongea amesema ametumwa na Gwajima na kudanganya. Gwajima huwa haongei kwa kutumia third party. Mimi huwa situmi watu kwenda kuongea, huwa naongea mwenyewe. Siamini kwenye ule unafiki kwamba huyu mtuma aongee. Mimi nikiwa na jambo naongea, nikiwa sina jambo siongei. Kwa cha kwanza ambacho nashauri, fungueni makanisa. Usifikiri tu kwamba Lissu anahusu Chadema, hata mimi ananihusu. Mimi si mwana CCM na ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ninapomwona Lissu anavyofedheheshwa na kusukumwa, mtu aliyepigwa risasi 16 anazo anatembea nazo, inaniuma sana. Angekuwa kakangu, angekuwa baba yangu, angekuwa ndugu yangu, ningejisikiaje? Wananchi wangapi wanaojisikia kama mimi? Kama mimi najisikia hivi na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na ni kiongozi, wengine wanajisikiaje? Hili jambo ni very humiliating, halifai kabisa hata kusikiwa, hata kutajwa, hasa unapoona aina ya mtu mwenyewe. Aina ya mtu Lissu ni resource kwa nchi. Nchi zetu za Kiafrika, mtu anayetoka kwenye chama chochote ambacho akili yake ina uwezo wa kujenga nchi, hatutakiwi kumpoteza. Ndivyo wazungu walivyotuzidi. Wazungu huwa hawapotezi resources, na huyu pamoja na kwamba kuna tofauti na sisi kwenye thinking yake, mwachilieni. Unajua kisiasa, naongea kisiasa, unaweza kuwa na hofu tukimwachilia Magufuli. Huyu aligombea wakati wa Magufuli, Tundu Lissu. Tundu Lissu ana harsh statements, zungumza yake yeye ana maneno makali makali, hana neno la kupoza hata moja. Alizunguka nchi nzima wakigombea urais pamoja na Magufuli 2020. Alisema kila kitu, angalia kwenye YouTube. Magufuli akamwacha tu, akasema akasema, baadaye Magufuli akashinda uchaguzi. Imetoka hiyo. Mwachieni na chama chake. Uko naye huyo mtu sasa amemeza risasi 16, na kwa mjibu wa madaktari kuna risasi nyingine hiyo kwenye uti wa mgongo anatembea nayo. Suppose amepata matatizo sasa, kwa sababu wanadamu huwa hatujui mwili wa mtu unaweza kuwa na complication natural. Uko naye wewe amepata matatizo, kwa mfano kafa, amekufia mkononi, wananchi wataamini kwamba amekufa natural death? Na kuuliza mimi naye kushauri, wananchi wataamini kwamba amekufa natural death? Na baada ya yeye kufa, viongozi wa dini watasemaje? Wananchi watasemaje? Familia yake itasemaje? Nchi itakuwaje? Halafu kuna wengine wanakuambia oya, unakubalika, unaupiga mwingi. Hey, chama kitakachopuuza mawazo ya wananchi kitalia kilio ambacho hakitapata mtu wa kukipangusa machozi. Kwa hiyo mimi nashauri chama changu msiingie kwenye uchaguzi. Narudia tena, msiingie kwenye uchaguzi bila kufanya damage control ya makundi haya. Wapinzani wa Tanzania sio shetani, sio adui. Wanaishi kwa mujibu wa katiba na ni Watanzania, na Tanzania ni yetu sote. Kwa ni muhimu sana kujua kwamba vyama vya upinzani viko kikatiba na ni Watanzania na Tanzania ni yao.
Ni muhimu kujua hivyo. Don't take opposition parties like enemies. They are not enemies. Hebu nikwambie jambo moja. Nisikilize sasa, mimi napenda haki. Nikupe mfano. Kwa sasa hivi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi aliyopo of course ni mteule wa rais, ambaye huyo rais aliyemteua pia ni mwenyekiti wa CCM, ambaye huyo rais aliyemteua pia naye ni mgombea urais. Tujaribu kuwaelewa akili yao wanachobishia ni nini. Lakini mkurugenzi wa tume kwa mujibu wa wao waliopo ni mteule wa rais, na huyo rais aliyemchagua ni mwenyekiti wa CCM, na huyo mwenyekiti wa CCM ni mgombea na yeye. Lakini na makamishna wote watano waliopo kwa sasa hivi, of course kuna sheria ambayo imepitishwa haitatumia kwenye uchaguzi huu, lakini waliopo sasa hivi makamishna watano ni wateule wa rais, na huyo rais aliyewateua ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni mgombea urais. Sasa nisikize vizuri, hebu tugeuze kibao kwamba hawa wote kuanzia mwenyekiti wa tume wangekuwa wameteuliwa na Tundu Lissu. Si Tundu Lissu ni mwenyekiti wa chama? Wangekuwa mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Tundu Lissu, makamishna watano wameteuliwa na Tundu Lissu. CCM tungeingia kwenye uchaguzi? Tungeingia kwenye uchaguzi, tunajua kabisa mwenyekiti wa tume amechaguliwa na Mpina, ungeingia? Kwa hiyo wakati fulani tujifunze kuwaelewa. Anasema mkuki ni mchungu kwa mkuki ni kwa nguruwe, kwa binadamu ni mchungu. Hebu jaribu kuwaza, unaweza kuelewa depression zao zinaeleweka. Mwenyekiti wa tume ameteuliwa na Mpina, mkurugenzi wa tume ameteuliwa na Luhaga Mpina, makamishna watano ni wateule wa Luhaga Mpina. Unashua kwenye halmashauri, sheria inasema kwamba atakayemtangaza mgombea ni mtumishi mwandamizi wa serikali. Hata mkurugenzi ni mwandamizi, afisa utumishi ni mwandamizi, ambao wote wale wako chini ya mkurugenzi, na mkurugenzi ni mteule wa rais. Tuseme mkurugenzi ni mteule wa Mpina au mteule wa Tundu Lissu, utakubali wewe kwenda kwenye nyumba kuchinjwa hivi unaona? Huwezi kukubali. Hata kama akili zako ni ndogo, huwezi kukubali. Kwa hiyo tuwaelewe. Mimi napenda an equal playground. Yaani ule uwezo wa kuchezea uwe usawa kwa pamoja, halafu mnazitwanga mle ndani, mkimaliza kuzitwanga mnashikana mikono, umenishinda, nchi inaendelea. Kwa hiyo nawashauri muelewe depression yao wanaposema anayetangaza matokeo jimboni ni mtumishi mwandamizi wa serikali kwenye halmashauri pale, ama afisa utumishi, halafu na mkurugenzi mmoja, na mkurugenzi mwenyewe naye ni mtumishi mwandamizi. Hao wote ni wateule wa rais, tutapenya. Hali tulionayo ni si nzuri. Tusiingie kwenye, tusi advance mbele. Don't advance forward. Mimi nawaambia, narudia tena, usiendelee mbele. Nitarudi hapa tarehe 10, tarehe, no, so, baada ya siku 10, maana yake tarehe 24 au 25 nitarudi hapa. Nitarudi kuja kuzungumza na wewe sasa maneno ambayo hutaamini. Hutaamini. Hutastaajabu. Na maneno hayo ninayo, lakini kwa sababu kwa kawaida Mungu anakuonya, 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 pale ikishindikana Mungu ndiye anatoa judgment. Na mimi nitakuletea maneno ambayo hutaamini. Lakini baada ya mambo haya ni ushauri kwa nchi na kwa viongozi wenye dhamana, tuyashike hayo. Tunataka kumwabudu Mungu, fungua makanisa, mwachie Tundu Lissu, tumia mamlaka za DPP kumwachia Tundu Lissu, na usiingie kwenye uchaguzi nchi ikiwa imegawanyika. Unapigiwa kura na nani? Utashindaje? Una namna ya kushinda bila kupigiwa kura ambayo mimi siioni. Je, ukifanikiwa kushinda bila kupigiwa kura utaongoza watu ambao hawajakuchagua? Mambo hayo ya resonate kwenye akili yako na uyatumie sana. Baada ya maneno hayo niseme kudra za Mwenyezi Mungu zina nguvu kuliko bidii na hila za wanadamu. Tutashinda na Mungu atatushindia. Huo ndio ushauri wangu kwa nchi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Asante sana.